Yuko naona tu picha ya kile kipenzi chake mwenyewe, vazi lake inaonyesha mwili wa ndani. Thiyabun sundusin khudr wa tadrak, thiyabun sundusin, mavazi malainifu. Mimi namshauri dada yangu leo, mume wako akataka kukupiga kofi, wewe cheka, rudia nyumbani, tafuta ile vazi yako, ile vazi robe de nuit, ili kuonyesha chumbani kule unavaa ile vazi teke teke. Sasa njoo umpite mbele yako, naona hata kupiga tena kofi, yani atacheka. Angalia kidogo, toka pale na mambo ya anacheka bwana, kwa hasira yake inafanya inakwisha. Lakini mwanamke alinipiga ngoma na mimi nikamjibu, nimnyime nini? Unaongeza tena juu hasira, hujui kubembeleza mtu mume wako. Mtu wa tatu tunamalizia, ni mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka yake kwa siri bila watu kujua. Tumseme mtu wa tatu alikuwa anatoa sadaka kwa siri bila watu kujua. Hapana, leo kama si mimi ndio watu wanaishi. Huyo sio Uislamu. Kwa kumalizia, ndio jinsi Mtume anaongea sasa, tunapanda mbinguni, tuli kwenda pamoja mbinguni, turudi sote mbinguni, tuko mbinguni, tuko mbele ya kiti cha enzi cha Allah. Kutakuja watu wa aina tatu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi naona na wewe uangalie. Mmoja ataomba thamani yake, ataomba mshahara wake kwa Mwenyezi Mungu. Ataomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, atwini unipatie na mimi sadaka yako, mshahara wangu, malipo yangu leo. Mungu anamwambia wewe ni nani? Man anta, wewe ni nani? Anasema ana gharibu, mimi ni mtajiri, nilikuwa nalisha watu siku ya Idi, nilikuwa nawapika mayatima na nilikuwa nawafikirisha watu. Sasa mtajiri wa watu, mtajiri wa dunia. Sema ndio, ni kweli kabisa, mtajiri wa dunia. Kwanza huku mwongo kabisa. Nilikuwa nawalisha kwa sababu ya watu wakujue, hadi mkamate huyu kaulu. Mtupe kumoto huyo alikuwa anapenda fahari kama zile hamtafuta leo. Na kama zile wale ni watajiri, tajiri tu wa dunia. Mungu atupe kumoto, wanatupa kumoto. Mtu wa pili atakuja, ya Rabbi, Mola wangu, mimi naomba mshahara wangu. Mshahara anasema mimi nilikuwa alima, nilikuwa mjuzi sana, nilikuwa nasomesha watu, nilikuwa nasoma waizi. Nasema nilikuwa nasoma waizi, nilikuwa nasoma waizi kusema watu wakujue tu. Lakini hawakusoma waizi yangu mimi. Ulikuwa unasomesha watu tu wakutajitaja pale Abdilaziz Aziz, lakini hapa Kongo hauna mshahara. Basi wewe ulikuwa unafanya fahari kubakia dunia, mtume motoni, elimu yako yote inaenda motoni. Mtu wa yule, mimi ni mtu wa tatu wa mwisho, mimi ni mujahidina fi sabili. Mimi ni mujahidina, mimi yaani msikiti mangume tutapigana. Lakini ule shaka kutoka wewe ni nani? Nini nasema mimi nilikuwa nafanya kazi ya Mungu na mpaka nikao hata nikakufa kwa sababu yako. Mungu asema ukufa kwa sababu yangu mimi, bali ulikufa kwa sababu yako mwenyewe, wakujua ni shujaa, kumbe utakutana na msamaria au mpeleke motoni. Huyo wakati Mungu anamsifu mtume wake huruma, anasema kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii walladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inatosha kusema kwamba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Isikome kwa mtume na sahaba zake na wote wanaopewa moyo mzuri na amani njema, na siku ya leo tuna tukaribu kesho akhera. Amina rabbal alamin. Muislamu, kabla tujaomba dua, nafunga na hadithi moja. Mtume anasema kwamba al-ilmu khazain wa mafatahu su'al asailu rahimakumullah wa mutisul arba asail wa mutakali wa mustami wa muhibu lahum. Mtume anaeleza kwamba al-ilmu khazainu, elimu ni hazina, elimu ni kofu, elimu ni kofu, iko ni kitu kenye kuko ndani ya sanduku. Wa mafatahu su'al, kwa kupata kile kilikuwa ndani mule ya sanduku mule, wao uulize. Asailu rahimakumullah, mwenye kuuliza anarahimiwa na Mungu. Hapana kukaa kaa sitauliza wala sita. Mwenye kuuliza anarahimiwa na Mungu. Asail anapata rehema ya kwanza, wa mutakali na mwenye kusema, wa mustami na mwenye kunisikiliza, wa muhibu lahuma na mwenye kupenda. Mimi sitauliza kina napenda kwa hivi vile wao wanasema napenda, basi wale watu kufunga hilo watapata. Hivi rehema na amani zimwendee Abu Bakar Siddiq, wa Umar ibn Khattab, wa Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib, masahaba wote Mungu awe radhi kwa sababu. Amin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa hadil shirka wal mushrikin. Rabbana innaka antal mujibu da'wati wa da'awin wa taqabbal minna salatan wa qiyaman wa qu'udan wa ruku'an ya muqallibal qulubi thabbit qulubana innaka rabbil alamin. اللهم انك العفو كريم تحب العفو فاعف عنا واعفو كريم رحيم. اللهم انت السلام ومنك السلام واليك السلام ولينا السلام. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب الفضل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.